Siku ya Sabato
Naam.
ndiyo siku ambaye alipatiwa Nabii Musa. Musa akawa anaenda msikitini siku ya Sabato. Yesu alipokuja akaenda siku ya Sabato because ilipatiwa Musa. Wakati Muhammad alipokuja akapatiwa uongozi wake, akaambiwa ni siku ya Ijumaa. Lakini Waislamu wanaabudu Mungu siku zote. Sema hii ni Bwana ya masiku. Ijumaa ni Bwana wa masiku na Jumamosi ni Bwana wa masiku, lakini ilikuwa imepatiwa Nabii Musa.
Asante. Umesema Waislamu wanaenda nini msikitini siku zote.
Wanaabudu mara tano kwa siku, every day.
Biblia inasemaje katika Kutoka 20 fungu la 8?
28 Kutoka. Ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Asante sana.
Nimekosea?
Umesema unaabudu siku zote.
Ibada ni ya siku zote.
Na yes, Biblia inasema tuende katika siku moja ambayo ni siku ya Sabato. Katika nini kulingana na nini Kutoka ambayo amesema imesema.
Naam,
Je, nyinyi Waislamu mnafanya ile kweli kulingana na Biblia ambayo tumesoma Kutoka 20 fungu la 8?
tunatenda kabisa, kwa sababu sheria iliyopatiwa Nabii Musa ya Sabato ya kwamba siku zote fanya kazi, lakini siku moja usifanye kazi, ilikuwa na maana. Maana yake ilikuwa nini? Wana wa Israeli walipokuwa Misri walikuwa wanafanya kazi usiku na mchana, kulikuwa hakuna kupumzika. Wakati Mungu alimtuma Musa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli ili waikumbuke hiyo siku waliotolewa, ndio akaambiwa fanya siku zote, lakini siku moja msifanye, ili mkumbuke siku mliotolewa Misri, kule mlikuwa hakuna kupumzika, hapa mnaambiwa mna siku ya kupumzika. Kwa hivyo ni siku iliyopatiwa Nabii Musa, na ndio unaikuta katika amri 10 za Musa. Ya 8 anaambiwa ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Kwa hivyo Yesu akija tayari Sabato ilikuwa ishapatiwa na wana wa Israeli kitambo kupitia Nabii Musa. Naye because huyu ni Mwisraeli ikabidi haishikilie. Yesu Mwisraeli lazima aishikilie na atimize.
Sasa shemi, sijakuelewa. Kwa kuwa nikisoma katika sheria ama torati ya Mwenyezi Mungu tunaambiwa tutunze siku moja tu ya ibada na ni Sabato.
Naam.
Na tukiangalia katika Mathayo 28 aya yake ya kwanza, hapo tutapata siku ya kwanza, na tukiendelea kuhesabu tutapata siku ya saba ambayo ni Sabato takatifu ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na ndo mimi ni Mkristo, ninamfuata Yesu kama mkombozi wa maisha yangu, nikifuata Biblia kama inavyosema.
Ehe.
Kwa hivyo mimi sitakuelewa ukiniambia unaenda katika msikiti siku zote.
Naam.
Mimi nitaenda siku ya saba ambayo ni Sabato ya Bwana Mungu wako ambayo alimpatia Nabii Musa, na saa hii Wakristo tunasoma Biblia tukifuata.
Ehe. Ehe. Naam. Ndio.
Na mimi kama Mkristo nishaielewa siku ya saba ambayo ni Jumamosi, na nitaendelea kumwabudu Mungu kama alivyoiamuru.
Hey. Naam. Hey.
Asante sana.
Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Maiki ni ya kwako. Je, katika Biblia kuna mahali popote yasema Sabato ni Jumamosi?
Ndiyo iko.
Naomba unisaidie.
Tusome Luka 24, Luka 54.
Nenda polepole, usio na wasiwasi.
Samahani kama itakuwa nimekosea.
Wewe usio na wasiwasi, nenda polepole tu, nafasi ni ya kwako.
Nisaidie na andiko takatifu nitafute nikusomee.
Anasema wacha angalie katika Luka. Sabato ni Jumamosi. Wewe Wajackoyah polepole. Haya, anapewa andiko Luka 23 ngapi?
Alafu nashangaa mapasta wa Jumamosi jamani, wamekimbia wapi? Wanatuma wanafunzi wakuja wapasta wenyewe. Mbona siwaoni? Jana walikuwa hapa, Na tukasema leo tukutane tuzungumze pamoja. Leo imefika, wameingia mitini wote.
Wanatuma wanafunzi wanafanya mazoezi uwanja wa vita.
Sasa mimi nashangaa wanakaa kule mbali alafu wanatuma wanafunzi. Tunataka mapasta wakuje wenyewe.
Anafanya umeipata?
Jana tumekuja tukakutana na mapasta, tukakubaliana.
Ah, leta nisome basi. Mimi ndio msomaji.
Ngoja kidogo nimalize. Jana tumekuja tukakutana na mapasta wa kanisa la SDA na wengine. Wakasema leo tutakuwa discussion between Waislamu na Wakristo na hao mapasta. Tukasema sawa. Imefika leo hawaonekani.
Samahani, nisomee Luka 23 anzia aya ya 54.
Haya.
Asante sana. Wewe ndiye msomi. 23:54.
Sabato Jumamosi. Haya.
Pa 54. Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio na siku ile ilikuwa siku ya maandalio na sabato ikaanza kuingia. Hakuna pahali sabato ni Jumamosi.
Siku gani ilikuwa maandalio? Soma, ngoja nikusomee.
Mimi nataka tu andiko fupi tu, Sabato Jumamosi. Tumalize kesi. Haya. Very short and clear. Boss, mic itakuja kwako. Nikupatia mic wasema ya nini? Sasa ndio umejua ni ya nini sasa. Subiri hapo nakuja kwako, sio na wasiwasi. Haya, Ali chukua mic. Angalia tu Biblia, usio na wasiwasi. Vaa miwani yako, tenda polepole tu. Sio na pressure. Mpatie Emanueli.
Unafanya mazoezi katika uwanja wa vita. Haya, sawa.
Emanueli.
Umeipata?
Emanuel, andiko iko wapi?
Acha nikupe maelezo.
Maelezo yako ya akili.
Ndiyo, maelezo kuhusiana na
Maelezo yako sitaki. Mimi hapa nataka, hapa natembea kimaandiko. Hapa kuna watu wameshika kalamu na karatasi. Ukisema maneno na kuambia toa, waandike wakasome nyumbani.
baya.
Kwa hivyo hataki mambo ya kichwa. Hapa ni maandiko. Wapi Sabato Jumamosi imeandikwa wapi? Tumalize kesi. Mpatie Emanueli. Tunakuja kwako, sio na wasiwasi. Mpe Emanueli Ali. Achana na watu wengi, wampatie Emanueli. Emanueli.
Naam.
Mambo vipi?
Poa.
Uko salama?
Niko salama.
Hapa ni discussion tu kidogo. Ali, hapa tuko ndani ya maelezo kidogo.
Sasa. Ndio.
Kwa pamoja eh?
Tuko pamoja.
Je, kuna swali ungependa kuuliza Waislamu?
Mi naona maelezo yote yako sawa.
Hauna swali?
Sina swali.
Mimi ninakuuliza swali ndogo tu. Jamani Ali,